Ni kama village, ni kama mtaa. Dunia, mtoto akitaka kuona ama mtu yeyote akitaka kuona chenye kinafanyika Amerika anaona. Kwa hivyo tabia ziko zinafaa sasa kila mtu aweze kujua ni tabia gani mtoto anaona iko mahali fulani na haitekelezwi hapa. Kwa sababu saikolojia ni nini? Saikolojia ni masomo ya vile binadamu anafikiria, vile binadamu anajihisi na vile binadamu ana behave, vile binadamu tabia zake. Je, hizi shule huwa na saikolojia huko kiasi gani ya kwamba wanafunzi waweze kusikizwa vizuri, waweze kujulikana hisia zao ziko vipi, feelings na tabia zao ziko vipi. Je, tuko na idara ya kusimamia wanasaikolojia katika Ministry of Education, ndipo kila shule iwe na mwanasaikolojia asiyekuwa mkufunzi ama mwalimu? Kwa sababu ningependa kuchangia tu shida zenye tumeona katika idara yetu ya saikolojia, kwa sababu wanasaikolojia ama department ya psychology imekuja Kenya hivi karibuni, hivi juzi, ya kwamba wakati imekuwa imejulikana kwamba saikolojia huko nje inafanya vizuri zaidi na wanasaikolojia ndio wanalipwa pesa mingi zaidi. Sasa Kenya inaingia polepole, lakini wanasiasa wamezuia saikolojia izimee ikaingia, kwa sababu inajulikana the psychologist is a counselor. Because for example, we say Jesus Christ was a counselor. Psychology is being able to know what is happening in the life of that person, what is happening in the life of that child. So what my brother has said is very true. It's only that he has not added on why these things are happening. The schools only realize that things have blown to a level of exploring or exploding before they knew ni nini ilianzisha. Lazima chanzo kijulikane. Chanzo kitajulikaje? Chanzo huwa inajulikana kwa kuhoji mwanafunzi mmoja mmoja. Je, wajihisi vipi? Je, wafikiria nini? Thought processes. Ukiona wanafunzi wamefika kiwango ya kufanya machafuko kama haya, huwa wametoka mbali sana. Wameongea kwa vikundi vikundi, wamejaribu kuongea kwa administration ya shule, haijawasikiza, then wanaamua wacha tuende tufanye kama ni mbaya ni mbaya. Tufananishe na yale yamefanyika na Gen Z wakati kuanzia mwaka uliopita. Mbona serikali haikuweza kuzuia? Ni kwa sababu watu wa Kenya youth wako na issues ambazo wangependa wa air out, because psychology encourages one to talk and to be listened to. The qualities of a psychologist, the first one is you must be a good listener who listens to these students. Schools that have a psychology department independent, not at a psychologist is the one teaching mathematics and is the one again counseling students. It won't work because that is the dual relationship. You can't be the teacher and you are the psychologist to that student. He will not even listen to you. So the Ministry of Education should come to the board of counseling and psychologists within the Ministry of Health, get ideas on how the psychology department or counseling can be infiltrated within the Ministry of Education and down, cascade down, iteremke sasa ifike kwa mashule. Kwa sababu ninapoongea hivi ninatumia mifano za wanafunzi wenye wanaletwa kwa mahospitali zenye tunafanya. Kwa sababu watu wengi wanaleta wanafunzi sasa mahospitali ama kwa counseling centers. Utapata mtoto akishare na wewe anakuambia mimi nime struggle na hii issue, kwa mfano ya kuvuta bangi ama ya kutumia madawa, lakini mzazi wangu hajui. Ningependa unisaidie niweze kuacha, lakini mzazi wangu akijua itakuwa vibaya. So there are so many issues going on within the families, and vitu nyingi zinafanyika hata pia shuleni Zenye hata walimu hawajui, wanashtukia tu kama everything is, kila moshi sasa inatoka, ndio wanashtukia, wanasema, "Oh, hebu sasa tuchunguze ni nini." Alafu wizara inapeleka wachunguzi pale. Wachunguzi hawa ni wachunguzi aina gani? Ukipeleka wachunguzi wamesoma politics, watachunguza nini shuleni? Ukipeleka wachunguzi wamesoma education, they will only talk about pedagogy and what of a child. What do they know about the psychology of the student? The same thing goes to the government. We have issues, we see very bizarre things happening from even parliament. We see things happening with politicians. These politicians, do we have a person respond? Tuko na mtu mwenye anasimamia saikolojia kwenye bunge? Tuko na mtu mwenye anasimamia saikolojia si kama State House? Because State House we should be having advisors to the president who are psychologists. Do we have one? We don't have. That's why you see politicians wana tabia zenye hata tukiangalia kama wanasaikolojia tunashindwa. Huyu ndio angefaa awe mtu fulani katika serikali kweli? Kwa sababu psychologists tunaangalia akili ya mtu. Mtu akiwa na the frontal part of the brain iko na issue, hormones zenye zinapita pale ziko tofauti, huwezi kumpa akue yeye ndio anasimamia wizara fulani, ataharibu.
Kuna swala pia ambalo Salim alikuwa ametaja kuhusiana na wanafunzi kutazama taarifa za habari kwenye runinga.
Yes.
Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo, kwa sababu vyombo vya habari vinapeperusha matukio mbalimbali.
Ndio.
Kuna matukio kama ya mauaji ambayo yamefanyika huku nje, labda shule zingine kuchoma.
Yes.